Watu wa Simba wamevurugwa. Ukiwaaminisha kwamba mimi ni jasusi watakuja kukata miguu hii.
Kuna Albadili inakuja.
Albadili nimesikia. Nimesikia Albadili inakuja, lakini kiukweli ni jambo ambalo halina weledi.
Sasa.
Unajua Jonas, tufikie hatua tuambizane ukweli. Yaani leo Shabani Mpira Pesa, Mikoi Kisugu,
GB 64, Save Simba, pasi milioni, Daudi Kawea,
GB 64, Save Simba, pasi milioni, Daudi Kawea na mtu mmoja nani mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya pale alikuwepo. Ni rafiki zangu sana najua wale. Lakini kwenye hilo wamekosea.
Kuitisha dua Wamekosea wapi?
Wamekosea. Wamekosea. Yes. Jonas, hawa wote niliowataja 100% wanajua sababu ni nini ya Simba kuharibikiwa.
Hawajui, ndio maana wameitisha dua.
Wanajua, nisikilize mimi, nisikilize mimi, Nisikilize mimi, wanajua.
maneno kumshtakia Mungu.
Yaani leo ukimfuata Mikoi, nieleze tatizo la Simba anajua.
Kumbe
ukimfuata Shabani Mpira Pesa, tatizo la Simba anajua.
Sasa nini hasa dhumuni ya dua yao?
Uoga.
Eh?
Uoga.
Wanaogopa.
Uoga.
Wanaogopa nini?
Yaani wameona tuweke mfumo wa dua kuweka kwenye kivuli. Mimi nimezungumza na Shabani sana.
Shabani Mpira Pesa. Swaiba hako.
Nimezungumza naye sana. Na amenihakikishia tatizo sio hilo.
Sasa tatizo ni nini?
Jonas. Watu wa Simba, baadhi ya mashabiki wanaamini sosi ya Simba kuharibikiwa ni Mangungu.
Wao wanaamini hivyo.
Wao wanaamini hivyo.
Wao wanaamini nini?
Na ile Albadiri ile wanataka kwenda kuisoma. Akili yao yote ipo kwa mwenyekiti. Haki ya Mungu vile.
Umeona kwa mnyosha mwenyekiti.
Haki ya Mungu vile.
Chuma kutoka Kilwa.
Haki ya Mungu vile. Lakini mimi nimewaambia sifa za mwenyekiti mimi nazijua. Haingiliki. Haingiliki.
Yaani ile dua ambayo anaiandaa sasa hivi kupiga albadili si na nini, kuchinja ng'ombe si mbuzi, kumbe lengo ni mwenyekiti.
Nimemsikia Mikoi anasema wameitisha mashehe wa kila mkoa.
Wanatoka pande zote nne.
Mashariki, magharibi, kusini. Lakini ule ni uongo. Tatizo la Simba linajulikana. Jonas, Shabani ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa.
Tawi kubwa sana.
Kama akiamua kuwa shahidi atamsaidia mwenyekiti.
Akiamua
kuwa shahidi atamsaidia mwenyekiti na atawasaidia wana Simba.
Tatizo ni nini?
Ukitaka kuamini tatizo sahihi la Simba, msikilize aliyekuwa kocha wa Simba. Kamsikilize. Si yule kocha wa Simba?
Pantev.
Aliyekuwa kocha wa Simba.
Julio.
Yes. Ameweka wazi.
Watu wanasema Julio ana chuki binafsi.
Sio kweli.
Ule ndio uhalisia.
Sio kweli. Mimi nina uhakika na nina ushahidi. Mwenyekiti wa klabu anakutana na wenye viti wa matawi wote na makatibu
kuzungumza nao.
Kuzungumza nao kila mechi yenye umuhimu. Na mwenyekiti anatoa 300 300.
We, 300,000 kwa kila
Ndio maana nikasema kama Shabani akiamua kuwa mstari wa mbele kwenye hili ataisaidia Simba.
Kwa Shabani anachukua afu bado anamzunguka mwenyekiti. Ndio unavyomaanisha. Umesema kwenye kila mechi muhimu mwenyekiti anawaita wenye viti wa matawi na makatibu wao. Mwenyekiti Mangungu anawaita.
Wewe umesema mwenyekiti Mangungu. Mimi nakwambia mwenyekiti anawaita.
Sasa mwenyekiti wa Simba si Mangungu? Kwa kuna mwingine.
Na anatoa 300 300.
Kumbe hii duo ni ya kuzuga.
Kuzuga tu.
Kwa hiyo anamzunguka mwenyekiti.
Kuzuga tu. Ndio maana nakwambia dua hii mimi siamini. Na dua hii haiendi kumzuru mtu yoyote zaidi ya wale wenyewe wanaenda kuisoma.
Wewe. Wewe Edosa.
Kabla ya mechi mimi nilikuwa na ule shabiki wa Karume, nilikuwa naye sehemu tukazungumza sana wakati kwa tunakula biriani yetu.
Jibia.
Si unaona vizuri? Akaniambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Kumbe wana Simba Dossa matatizo wanayajua.
Wanayajua.
Sasa nini kinawasibu?
Waoga.
Kusema ukweli.
Waoga, lakini waambie wana Simba. Mpaka Dossa kapewa jina la Traore sio jambo dogo.
Mkombozi.
Halikuwa jambo jepesi. Halikuwa kabisa jambo jepesi. Wakiungana, wakiamua kusema ukweli, Simba inarudi kwenye hadhi yake.
Kumbe huenda kuna mwingine pia huwa anawanyamazisha waendelee kuwa hivyo walivyo.
Yes.
Wanazungukana.
Mimi nao ushahidi.
Eh?
Mimi nao.
Ah, tufinyie tonge kidogo.
Mwenyekiti kashawapigia simu zaidi ya mainfluencer wanne wa Simba.
Anawaambia nini?
Hadi nyinyi pia mnanisaliti. Wakanusha hili.
Wataje.
Niwataje?
Kina Kisugo.
Wewe ndio umetaja, lakini sitaki kuwataja kwa majina.
Tunajaribu kupiga bobi shinani. Jibia.
Sijui. Lakini mimi nina uhakika na hilo jambo. Na wao wenyewe wakisikia hilo watajua kwamba Dosi kweli amejua hili jambo.
Wanazungukana.
Wanazungukana tu. Yaani leo hawa mainfluencer hawajui umuhimu wa Mangungu.
Nafikirisha sana.
Jonas, kama sio wewe, kama wewe sio Simba, yupo rafiki yako wa Simba.
Fabiano.
Simba unaona vizuri yupo. Anajua sababu za Simba kuharibikiwa. Simba mwenyekiti ni mmoja. Mwenyekiti ni huyu ambaye anatoa wawakilishi watano.
mmoja
Kule kwenye bodi anatoa wawakilishi wangapi? 8. Ukijumlisha wanakuwa kama 13.
13. Wote ni wajumbe wa bodi.
Wote ni viongozi wa Simba. Ina maana hawa wote wanaongozwa na akili na Mangungu?
Hapana. Kumbe tatizo sio Mangungu.
Tatizo tajiri.
Eh?
Tajiri.
Tajiri gani? Dewji.
Tajiri tatizo.
Yale yale ya Julio.
Tatizo tajiri. Na mimi nakwambia very exclusive kabisa. Kuna taasisi kubwa kwenye nchi imekuja na vipingamizi maalum kumuondoa tajiri.
Acha. Tajiri ang'oke.
Inshallah.
Kumbe tatizo la Simba Dossa kwa mujibu wa haya ni Mohamed Dewji.
Nimesema tajiri.
Tajiri wa Simba ni Mohamed Dewji.
Mimi nimesema tajiri.
Tajiri wa Simba Mohamed Dewji.
Mimi nimesema tajiri.
Heshima Dossa.
Mimi nimesema tajiri.
Yale yale ya Julio.
Ndio maana nakwambia hivi, Julio ameamua kujivisha mabomu. Julio hatopata watu kwa sababu watu wanaamini tajiri akiondoka Simba itaanguka.
Wanaamini
hilo. Lakini taasisi ya Simba ni kubwa. Tajiri akiondoka na kuja tajiri mwingine, maisha yanakwenda mbele. Kuliko haya yanaendelea, mashabiki kumtukana Mangungu, kumdhihaki Mangungu, na Mangungu anafanya kazi kubwa.
Mashabiki hawaioni Dossa.
Hawaioni lakini wanajua. Kwa hiyo mimi nikwambie Jonas, shida kubwa ya Simba ni kule kwenye bodi.
Shida ya Simba ni bodi.
Ni kule kwenye bodi.
Bodi upande wa mwekezaji.
Kule kwenye bodi.
Upande wa mwekezaji
kule kwenye bodi.
Kwenye bodi kwa unajua kuna wajumbe upande wa mwenyekiti na wajumbe upande wa mwekezaji. Wapi sasa uko kwenye bodi upande upi ambao una shida zaidi?
Nimesema hivi, kule kwenye upande wa bodi.
Bodi upande wa mwekezaji au mwenyekiti? Dossa. Hii nataka tuiweke sawa kwa faida ya wanasoka. Unajua wewe ni mtu wa mpira Dossa, ndio maana akakuita Dossa Traore. Wewe umenyooka, huna makando kando. Watu wanatamani wafahamu upande upi sasa ambao una shida, ili kama tunajenga basi tuwasaidie wale ambao wanatusikiliza sasa hivi na kututazama.
Kama wana Simba wanataka kujenga, wamsikilize Julio na wamwamini.
Wamwamini Julio.
Yes.
Mtu anaamini Simba itatetereka.
Haitetereki. Simba ilishakuwepo kabla ya tajiri.
Kweli.
Na Simba ilishafanya vizuri kabla ya tajiri. Kwa hiyo Simba ili wawe sawa, wamsikilize vizuri kabisa Julio. Amezungumza kwa uchungu kwa sababu yule anaijua Simba in and out
kabisa,
na mapambano yake makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo kama wana Simba wakimwamini Julio, wakimsikiliza, Simba itarudi kwenye usawa.
Okay.
Hey.
Na Dossa, kwa muktadha huo tunaweza tukasema kwamba tatizo la Simba ni wana Simba wenyewe.
Yes.
Wanajing'ata, wanajipuliza.
Na mimi ndio maana nawaambia sana ma-influencer wa Simba. Kama mmeamua kuipambania Simba, semeni ukweli.
Kama umeamua kuipambania.
Waseme ukweli, wawe wazi tu kabisa kwamba shida yetu ni hii, naomba tufanyiwe hivi, kuliko kuzunguka kusema tunaenda kusoma Albadiri. Simba Albadiri ya ngapi wanasoma?
Nyingi sana.
Albadiri ya mwisho wewe ulikuwepo. Albadiri ya mwisho Jonas wewe ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Ilimzuru nani? Albadiri inaenda kusoma na GB. Albadiri inaenda kusoma na Kisugu.
Ilipigwa bunju pale. Tayari ile.
Albadiri inaenda kusoma na Kisugu.
Kisugu salishiriki.
Haiwezi kakamata Albadiri hiyo. Albadiri inahitaji watu waliokuwa wazuri.
Uliosikia Dossa.
Mangungu anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Dossa Traore.
Mangungu anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Simba itakuwa imenyoka. Dossa, unahisi ni rahisi?
Inawezekana.
Maamuzi magumu yanahitaji.
Inawezekana. Inawezekana. Tajiri kaikiwa kila vipingamizi lakini bado anavikubali kubali. Ila kwa niliyoyasikia kuna pingamizi kubwa zaidi linakuja, tajiri anaondoka.
Yaani na pingamizi unajua kabisa huyu atoboi.
Ila toboe anaondoka.
Mnafurahi Simba mambo za furiali huko Dossa.
Mimi niko tofauti kidogo. Kwa sababu mimi naamini
Ndio.
mgonjwa akiwa ni adui yako, hata kama ni adui yako, lakini anapofikia kwenye hali mbaya unahitaji kumwombea dua.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nawaombea dua wakae sawa.
Wakae sawa. Lakini wakikaa sawa Dossa, kazi mnayo.
Sio kwa leo. Sio kwa leo.
Sio leo lakini.
Sio leo wala kesho.
Kwamba hali yao bado ni mbaya.
Sana.
Mna enjoy wanapoteseka.
Aisee. Leo angeangalia kwenye Simba. Nimemsikiliza rafiki yangu si aitwa Manandi sio Mnandi huko.
Mnandi.
Anamuomba mama wasaidie. Sasa naomba mama, nyinyi mko zaidi ya mashabiki milioni, mnashindwa kuchukua hatua.
Sasa hatua gani wachukue Dossa?
Jonas, kama wanaona jambo ni baya na jambo baya linaondoshwa kwa mambo mawili.
Kwenye mkutano
Linaondoshwa kwa maneno, linaondoshwa na mkono.
Maneno na mkono.
Na mkono.
Basi.
Mdomo ukishindwa, tumia mkono kuondoa jambo baya.
Unamaanisha wapigane? Unachonganisha. Wamuondoe tajiri kwa viganja.
Wape pole sana watani zangu, wape pole.
Wanateseka.
Wape pole sana.
Sasa hivi je, mashabiki wa Simba sasa tuwaone mjini?
Hawezi wakatokea. Hawezi wakatokea.
Hali mbaya.
Ninavyofahamu. Mimi juzi nimekaa na kakaangu yule. Kakaangu mjui?
Kisugu.
Nasema kakaangu.
Hali yake kabisa.
Mbaya, mbaya, mbaya. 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 Na inaweza ikamchukua wiki nzima asizungumze na vyombo vya habari.
Kwa hiki kinachoendelea.
Akija kuongea atazungumza mambo ya Albadiri. Na Albadiri wanaenda kuisoma. Nisikilize mimi. Haimpati hata sisi.